Uwanja wetu mpya kwa kweli ridhika na hatua ya ujenzi iliyofikiwa na sehemu iliyobaki ni ndogo. Tusiwe na jengo jipya huduma zikawa zile zile, jengo jipya na huduma mpya. Kwa hiyo lazima maeneo ya vizimba vya uhamiaji viongezeke, lazima mashine za kukagua mizigo ziongezeke, lazima mashine za wanaohusika na mambo ya customs ziongezeke, ili mradi tuondoe tatizo la mafoleni makubwa yanayotokea kule kuja huku. Tuna jengo jipya lakini isiwe huduma za zamani. Ndio wasia wangu kwenu wote mnaohusika na jengo hili. Lakini la pili, kuna mambo ambayo bado hayajakamilika. Kwa mfano, sioni mabango yanayoonyesha flight. Unatakiwa mtu ukifika uone flight yangu Oman Air gate namba fulani inaondoka saa fulani. Hayo lazima yawekwe, ndio airport za sasa zilivyo. Kwa hiyo moja la mwisho ni kwamba naambiwa kule nje kwamba bado kuna sehemu itapandwa majani, kuna sehemu itatolewa barabara, kuna fensi. Hayo yatatuchelewesha. Unapokuwa unajenga jengo kama hili, husubiri umalize ndio uanze kupanda majani. Majani yangekuwa yashapandwa siku nyingi. Sasa nawataka wahusika, landscaping ni muhimu kama jengo lenyewe. Wasije wakafanya landscaping haina umuhimu. Ile mandhari ya nje kule ndiyo mtu anayoiona mwanzo kabla hajaingia huku ndani. Kwa hivyo kama kuna sehemu inahitaji barabara kubwa, tuanze sasa. Kama ni uzio, uanze sasa. Kama kuna sehemu zinahitaji kupandwa majani, tushachelewa. Kwa nini zisingepandwa siku nyingi? Majani yanasubiri nini? Yanasubiri tumalize ujenzi huku? Mvua ndio hizi, waanze mara moja. Kwa hiyo ningependa kama tunavyokubaliana, mwezi wa Mei nikija, haya yote tuliyozungumza yawe yamekamilika, ili tuwe tuna airport ya kisasa. Watu watambue kwamba sura ya nchi inaanza pale mtu anaposhuka.